Sasa dunia ndogo. Huyo jamaa nimepiga naye PCM. Ah! Sasa kitambo sana. Ah, PCM tunasoma wote. Galanosi. Sasa hivi M imetoka imebaki na PC anajaza nyimbo. Sema ndo maisha bwana. Mimi nachekesha huko. Unakumbuka circular motion? Unapambana nazo sana hapa. Si yale yale, yani mule mule tu. Asa mpo salama? Ah, anafurahi kuwa hapa. Kuna watu wengi mashuhuri. Kina Baba Levo nani wengine. Na wengine kama sio mashuhuri wewe ni mtu wa mashuhuri. Cha msingi si shughuli tu. Cha msingi shughuli. Baba Levo kwanza nimegusia swala la elimu. Baba Levo kwanza naomba mpigie makofi. Ni mmoja wa watu mashuhuri wanaojali elimu sana kwa watoto wao. Makofi. Levo amepata D2, amefaulu, advance sio poa. Advance. Mtoto lazima umrithishe elimu, pua haitoshi. Sawa, Levocatus. Kipando. Hivi dada nani? Dada nani yupo amefika? Dada yetu Shishi. Yupo tayari? Ah, kwenye lifti. Popote alipo heshima yake. Ni mmoja kati ya watu mashuhuri, wasichana, wanawake ambao wanapambana sana. Watu wanaitaga wanawake na nusu, leo ni wanawake wawili. Sipana jina lake ni Shishi, yani. Yaani shi na shi, wanapambana sana kiukweli. Napenda kutambua uwepo wa comedian mwenzangu Ndaro Masatu. Heshima yako bwana. Ndaro sio tu mtu mashuhuri, ni mtu wa kipekee, ni special sana. Ndio mtu pekee anayepewa tunda na tunda. Sio kila mtu ana uwezo wa kupewa kitu kama hicho. Adamu mwenyewe alipewa na Eva, tunda anapewa na tunda. Ndaro tunda anapewa na tunda. Kwa hiyo hongera zako bwana. Hongera zako. Nani mwingine naweza kumuona hapa? Nani? Mvunja sijamuona tajiri. Kama akija aje peke yake, asije na Frank Knows. Kwa sababu hii mpaka sasa hii event inaitwa haujui. Yule Frank Knows anaweza akawa anajua yule. Yule tu so tupo narudi tena tupo kwenye watu mashuhuri wengi, wengi ni wapambanaji tumetoka kwetu Kigoma huko, tumetokea sisi Manjiro. Sasa hivi tupo mjini tunapambana, tupo wengi. Tuombeane. Maana kuna sala zingine za ajabu ajabu, tuombeane. Mimi huwa nasali, mimi ni Mkristo ndugu zangu. Huwa nasali. Mimi ni Mkatoliki. Sasa sisi Wakatoliki sala ya baba yetu tunaifahamu ile. Sasa Wakatoliki waga tunatofautiana na wengine, madhehebu mengine kwenye sala ya baba yetu. Unakuta sisi tunasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Wengine wanakuambia ufalme wako uje. Yaani maana yake hata usipofika fresh, cha msingi uje. Sio jamaa babe sana hao jamaa. Lakini cha msingi ni kusali. Kusali, tupo mjini tunapambana. Na ukitoboa ndugu atakuja tu kutembelea. Hiyo yani ni vile tujatoboa vizuri. Lakini tutakuja wote, shangazi atakuja kwako. Bi mkubwa sio atakuja. Bibi naye atakuja afia hapo hapo. Umeshatoboa. Tutakuja tu nyumbani. Leo kwenye msiba bwana, hamna mtu anayejiona star kwenye msiba kama yule aliyekuwa anamuuguza marehemu. I say wale jamaa wanajionaga mastaa sana wale. Kwanza kwenye msiba wakaagi peke yao. Unakuta mizunguko na watu 12 wote wametia nguo nyeusi. Na story nzima sana yeye, kwa anaweza kubadilisha muda wowote anaotaka. Amezungukwa pale. Na story zake huwaga hatoagi hivi hivi. Anachapa story kilio katikati. Kabla ya story anavuta pumzi. Shangazi umejua kuniweza. Mungu nitie nguvu. Watu wanasubiri ilikuwaje? Anaanza. Shangazi alinitupa maji jikoni. Mimi nikaenda kufuata maji. Lazima apige matangazo kidogo afu anarudi kwenye story. Anajiona star. Ila hamna kitu kinakatisha ukiwa unalia Bora ulie kwa flow. Unajua kuna vitu vitokea wakati unalia vinaharibu serious yako kwenye kulia. Vitu kama chafya. Chafya ikija katikati unalia, userious wote unaondoka. Kwa sababu chafya haijagi hivi hivi, unajua eh? Kuna process. Mwenzako unalia vizuri.